Tumekuja kuzindua mabarabara, kufungua madaraja ili kurahisisha usafiri na usafirishaji wa watu na bidhaa, na mkuu wa mkoa amesema vizuri hapa, na tunajua pia kwamba bado kazi ya kujenga miundombinu ipo, mbali ile iliyoharibika kwa mvua, lakini hata ile ya kawaida ambayo inasubiri na wananchi wanahamu mabarabara, madaraja yajengwe ili wapate urahisi wa kupita. Niwaambie yafuatayo. Mwaka huu na mwakani tunamaliza kutekeleza yaliyomo ndani ya ilani ya Chama cha Mapinduzi ambayo tulikabidhiwa mkononi. Tunamaliza ujenzi wa miundombinu hiyo, na ile iliyoharibika na mvua ni dharura, nayo tunakwenda kumalizia mwaka huu na mwakani. Lakini maombi yote mapya yaliyoletwa tutaweka kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi kwa uchaguzi ujao. Maombi yote tutaweka kule mbele ili tuendelee kujenga miundombinu katika maeneo mbalimbali.
Wizara ya Ujenzi tukushukuru sana kwa kutuwezesha kwa bilioni 157 ambazo ulitenga kwa ajili ya kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi kujenga barabara network ya Mikumi kupita daraja la Kidatu mpaka Ifakara yenye urefu wa kilomita 67 kuanzia pale Kidatu, daraja lenye mita 133, daraja la kisasa kabisa ambalo wananchi ambao wako hapa wilaya za Kilombero, Malinyi na Ulanga kwa kweli wamelipokea kwa shukrani kubwa, na sisi Wizara ya Ujenzi naomba tuungane nao kushukuru sana sana kwa mabilioni haya ambayo umeyatoa, barabara imekamilika. Hongereni sana wananchi. Sasa mageuzi ya kiuchumi tunayaona Mheshimiwa Rais baada ya barabara hii kukamilika. Uwekezaji mkubwa ambao unaufanya kwenye sekta ya kilimo kupitia Wizara ya Kilimo inayosimamiwa na Mheshimiwa Bashe, mambo ya umwagiliaji. Sasa tunaona kilimo kinaenda kuinuka huku wakulima wakipata fursa ya kupata bei nzuri, kwa sababu wafanyabiashara na NFRA itakuwa na uwezo wa kwenda kwa wakulima na kubeba mizigo, kwa sababu ipo barabara ya viwango kabisa, tena iliyojengwa kwa kiwango cha super pave. Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana kwa kutuwezesha kujenga barabara hii ya viwango. Hongereni sana wana Morogoro. Mheshimiwa Rais, kukamilika kwa barabara hii ya kutoka Mikumi kuja hapa Ifakara pamoja na manufaa ya kiuchumi yaliyotajwa na niliyoyataja, pia ni mwanzo wa kuendeleza barabara hii kuunganisha mkoa wa Morogoro na mkoa wa Njombe. Mheshimiwa Rais, tukushukuru sana. Tayari Wizara ya Ujenzi umeshatupatia kibali, tumepata wakandarasi na Mheshimiwa Kunambi amesema hapa, kutoka hapa Ifakara kwenda jimbo la Mlimba mpaka Chita JKT kwenye kikosi cha JKT, Mheshimiwa Rais, ni kilomita 100 na tayari tuna wakandarasi wawili, tumeshawakabidhi saiti, tuko hatua za mwisho, tunaongea na hazina. Mheshimiwa Rais, advance ipatikane ili wakandarasi hao walipwe, kazi iweze kuendelea. Hongereni sana wanaifakara, hongereni sana Mheshimiwa Kunambi pamoja na wananchi wa Mlimba. Mheshimiwa Rais, tumemwelekeza wakandarasi wawili, wakati ujenzi unaendelea wahakikishe barabara hii inatengenezwa vizuri, wananchi wanapita bila shida. Lakini vile vile Mheshimiwa Rais, kipande ambacho ni kuanzia pale Chita JKT kwenda mpaka mkoa wa Morogoro unapokutana na mkoa wa Njombe kwenda Lupembe, Mheshimiwa Rais, tutahakikisha kupitia TANROADS barabara hii inatengenezwa ili iweze kupitika misimu yote ya mvua pamoja na kiangazi. Mheshimiwa Rais, nilikuwa naongea na Mheshimiwa mkuu wa mkoa kakaangu Malima, amenikumbusha daraja la Mpanga kata ya Utengule na Masagati ambako Mheshimiwa Kunambi pia ulininong'oneza hapa. Mheshimiwa Rais, kwa niaba yako naomba tulichukue hili tukalifanyie kazi ili kile ambacho tunaenda kukifanya kwa Mheshimiwa Antipas cha kujenga daraja la Furua lenye mita 100 pia tukalifanye kwenye hili daraja la Mpanga. Mheshimiwa Rais, tunakushukuru. Mkoa wa Morogoro uliathirika sana kimiundombinu wakati wa mvua za El Nino, lakini wewe ni rais msikivu, Fedha ambazo Mheshimiwa Rais umezitoa kwa ajili ya kwenda kurudisha miundombinu ya barabara, mkoa wa Morogoro umetoa bilioni 55 likiwemo daraja hili la Furua la mita 100. Mheshimiwa Rais, tunaenda kutekeleza kurudisha miundombinu hii iwe kama kabla mvua hazijanyesha. Mheshimiwa Rais, vile vile nikushukuru hapa Ifakara, baada ya kufikisha lami kutoka Mikumi, ipo barabara ambayo Mheshimiwa Salimu ameitaja, lakini Mheshimiwa Antipas na wabunge wa mkoa wa Morogoro wamekuwa wakisemea barabara hii wakishirikiana na wabunge wa mkoa wa Ruvuma. Mheshimiwa Rais, barabara hii ina urefu wa kilomita 453.42. Tukichukua barabara ambayo umezindua jana ya kutoka Kidatu mpaka hapa Ifakara, ukachukua hizi kilomita 453 ukagawa kilomita 67, yaani tutajenga barabara mara saba yenye urefu mara saba ya ile ambayo tumezindua jana. Hii kazi ni kubwa Mheshimiwa Rais. Nikiri waheshimiwa wabunge wameisemea sana na niwapongeze kwa namna ambavyo mnaisemea kwa nguvu zote. Mheshimiwa Rais, kwa sababu barabara hii ni ndefu sana, ina kilomita 453.42. Mheshimiwa Rais, naomba uridhie kwenye ilani ambayo tunaandaa ya mwaka 2025 2030 barabara hii tuifanye kipaumbele kikubwa. Lakini Mheshimiwa Rais, mbele yako ni komiti kwa wananchi hawa kwamba barabara hii tutahakikisha tunaitengeneza kwa kiwango cha changarawe kwa kilomita hizi, ili iwe mvua iwe jua, barabara hii iweze kupitika. Mheshimiwa Rais, kwa hili tunaenda kulifanya. Niwaombe wananchi wa hizi wilaya tatu, Kilombero, Ulanga pamoja na Malinyi, hata miaka ya nyuma hakuna aliyeamini kwamba barabara ya Mikumi mpaka hapa Ifakara ingejengwa, lakini yamewezekana. Na hili Mheshimiwa Rais, rais wetu ni mchapakazi, rais wetu ni msikivu. Mmeona barabara ya kufika hapa Ifakara tayari tunaenda kilomita 100 kuelekea upande wa Mlimba mpaka kule Chita. Maendeleo ni hatua, na hii ya kwenda Mahenge mpaka kuunganisha na mkoa wa Ruvuma. Ngoja tukaiweke kwenye ilani mpya ya Chama cha Mapinduzi ili tuweze kujipanga vizuri kuhakikisha barabara hii miaka inayokuja na yenyewe inajengwa kwa kiwango cha lami. Mheshimiwa Rais, changamoto nyingine ambayo imesemwa ni hii hapa. Mheshimiwa Senga amezungumzia na kupongeza barabara hii ambayo umeizindua jana, lakini iko changamoto ambayo wananchi walitegemea kutakuwa na barabara ya bypass, na kuna baadhi ya vijiji ambavyo vilitegemea fidia. Mheshimiwa Rais, ningependa kuambia wananchi muendelee na shughuli zenu, kwa sababu barabara hii ambayo tunapanga kuijenga kupitia Mahenge, tutakapoiweka kwenye ilani na kujiandaa na kuweka mipango ya kuijenga, muda utakapofika mwananchi ambaye ataistahili fidia kwa mujibu wa taratibu, tutahakikisha anafidiwa. Lakini kwa sasa, ndugu wananchi, muendelee na shughuli zenu. Serikali hii ni sikivu. Muda utakapofika, basi yule ambaye atastahili fidia kwa mujibu wa utaratibu tutaweza kumfidia, lakini kwa sasa muendelee na shughuli zenu.
Mama katimiza hajatimiza? Na Mheshimiwa Rais, katika jimbo hili unaweza ukafanya mambo yote. Barabara ya lami ya Ifakara Kidatu hujajenga, mbunge unaondoka. Angalia trend, wabunge wanne wa nyuma wote miaka mitano unatembea. Na wakasema mbunge atakayejenga mitano tena, uongo kweli? Msisahau mliosema kwenye mikutano wakati tunaomba kura. Mheshimiwa Rais, nataka nikwambie barabara ya lami tayari, kiwanda cha sukari tayari, na tumepata barabara nzuri ya standard. Mheshimiwa Rais, nataka niwashukuru Wizara ya Ujenzi, nishukuru wasimamizi, mkandarasi TEKU, watu wa Reynolds Company na contractor Reynolds Company wale tuliokuwa tunawasumbua kila siku tukienda Dodoma, nikipita pale, kwa nini barabara haikamiliki?